Yule pepo mkuu alishuka jukwaani kunikabili. Alikuwa karibu mita 5 mbele yangu, na nguvu mbaya ilikuwa ikimtoka na alikuwa wa kutisha sana. Alipofanya hatua ya kwanza kuelekea kwangu, nilikumbuka mbinu ambayo Rebecca Brown alikuwa ametumia dhidi ya baadhi ya mashetani katika kitabu chake cha Jiandae kwa Vita. Katika maono, akili yangu ilienda mara moja kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Waefeso 6:10 inayozungumzia silaha za Mungu. Mara moja nikamwambia yule pepo mkuu, angalia, nina ngao hii. Kiuhalisia nilifanya tu kwa imani, kwa sababu mwenyewe sikuwa na kitu chochote pamoja nami mkononi, sikuwa na kitu. Lakini kwa mshangao wangu, yule pepo mkuu alisimama na kuniangalia na kusema, unafikiri kweli kwamba kitu hicho kidogo ulichonacho cha nuru kitakutetea wewe? Aliposema hivyo, ndipo nikagundua kuwa kweli ngao ya imani nilikuwa nikiitumia kama vile Biblia inavyosema. Kisha nikasonga mbele hatua moja kuelekea yule pepo mkuu, naye akapiga hatua moja kurudi nyuma. Sasa nilijua ilikuwa kwamba ananiogopa. Kwa hivyo haraka nikachukua hatua nyingine na nyingine na nyingine. Alipotaka kutoroka, moto na nuru kubwa ikatoka kwenye ngao ya imani ambayo ilimwangamiza na kumsambaratisha yule pepo mkuu kuwa vipande vipande. Wakati wakuu na mamlaka walipoona yale yaliyompata mama yao mkuu na kiongozi, walianza kujibadilisha kuwa wanyama wa aina tofauti. Wengine walijibadilisha kuwa simba, chui na ndege ili kurudi kwenye hali yao ya asili duniani. Nilipoona hivyo, nilijua kuwa ushindi ulikuwa wangu kwa jina la nguvu la Yesu Kristo. Haleluya. Kama nilivyotaja hapo awali, familia yangu ilifanya maagano na joka na Leviathan, yani Ibilisi mwenyewe, na kuuza maisha yangu kwake. Na hivyo kwa Bwana kuvunja agano hilo kubwa ilihitajika. Nilihitaji kukabiliana na Lucifer mwenyewe katika mbingu za pili. Niliinuka na kushangaa, sikuweza kugusa mwili wangu. Nilijaribu kuzungumza na mke wangu lakini hakuweza kunisikia, haikuzaa matunda.